Asubuhi hii ni kwamba mamlaka ya Hamas huko Gaza inasema mashambulizi ya anga ya Israel yamewaua takriban raia wa Palestina 90 katika siku moja katika kambi ya wakimbizi iliyopo Jabalia. Raia wengi waliouawa wakati wa mashambulizi hayo walikuwa kwenye nyumba ya makazi ya familia mbili. Watu eneo hilo wamekuwa wakitafuta manusura walionasa chini ya vifusi. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Mashambulizi ya anga pia yamerushwa katika eneo la kati na kusini mwa Gaza ambapo idadi kubwa ya watu wameomba hifadhi. Hakuna tamko lolote kutoka kwa Israel na kusisitiza kwamba inafanya kile inachokiita ni malengo ya kigaidi. Israeli imekuwa ikikabiliwa na wito wa kuongeza muda wa usitishaji mapigano. Siku ya Jumapili, malori ya misaada yaliingia Gaza kwa mara ya kwanza kupitia Kerem Shalom, lakini mashirika ya kibinadamu yanasema misaada zaidi inahitajika. Magari yaliyobeba misaada kupitia mji wa Rafah katika ukanda wa Gaza yalizingirwa na umati wa watu waliokuwa wakijaribu kujipatia misaada wenyewe. Baadhi ya watu walipanda kwenye malori na kuwarushia masanduku wale waliokuwa wakikimbia kufuata magari hayo. Katika eneo moja, lori lilionekana likitembea huku masanduku ya misaada yakianguka kwa nyuma. Katika picha nyingine, watu kadhaa walipambana kuokota masanduku ya misaada yaliyokuwa yakianguka na kutawanyika barabarani. Katika mkutano na waandishi wa habari juma lililopita, Umoja wa Mataifa ulisema kwamba watu wenye njaa wanasimamisha malori yaliyobeba bidhaa na kupora vyakula vya msaada. Huku hayo yanajiri, mateka watatu wa Israel waliouawa kimakosa na wanajeshi wa Gaza siku ya Ijumaa walitumia chakula kilichosalia kuandika ishara ya kuomba msaada katika kipande cha nguo nyeupe. Kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Israel IDF, wanaume hao walikuwa wakikaa katika jengo moja karibu na eneo walilopigwa risasi kwa muda wa kipindi fulani. Maafisa wamekiri kwamba kuwaua wanaume hao waliokuwa wameshikilia bendera nyeupe ni ukiukaji wa sheria. Takriban watu 120 wanaaminika kwamba bado wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza. Walitekwa na Hamas katika mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyosababisha vifo vya watu 1200 kusini mwa Israel. Israeli imeanzisha operesheni kubwa ya kulipiza kisasi ambayo inasema inalenga kuiangamiza Hamas, na zaidi ya watu 18,000 mpaka sasa wameuawa katika ukanda wa Gaza tangu wakati huo. Hii ni kwa mujibu wa mamlaka za afya za eneo hilo, huku mamia kwa maelfu ya wengine wakilazimika kuyakimbia makazi yao.
Taarifa yake Skola Kisanga. Na sasa moja kwa moja, msikilizaji, na kupeleka nchini DRC kwa mwenzangu Martha Saranga.
Naam, asante sana Fatma Abdalla hapa Kinshasa, unasema melesi mengi. Basi moja kwa moja tuanze na shughuli za kampeni zinakamilika hii leo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wa nchi hiyo wakijiandaa kwa uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika kesho kutwa Jumatano Disemba 20. Wagombea 18 wanawania kiti cha urais baada ya wagombea sita kujiondoa. Huku hayo yakijiri, hali ya wasiwasi imeendelea kutanda katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo, hasa kufuatia tangazo la kuundwa kwa muungano mpya wa upinzani ambao viongozi wake wengi wanatoka maeneo ya mashariki. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Résultat de la malamu, vote numéro combien? Numéro combien?
Wanasiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa wana chini ya saa 24 kuwashawishi wapiga kura kuunga mkono, huku kampeni za uchaguzi zikitarajiwa kukamilika baadaye hii leo. Tume ya uchaguzi nchini DRC CENI imetangaza kuwa uchaguzi utaendelea kama ulivyopangwa. Wagombea wakuu katika uchaguzi wa urais, Rais Felix Tshisekedi hii leo atakuwa na mikutano kadhaa mjini Kinshasa, naye Moise Katumbi anatarajiwa kufanya mkutano wake wa mwisho mjini Lubumbashi. Martin Fayulu ambaye alimaliza katika nafasi ya pili katika uchaguzi mkuu uliopita, naye anatarajiwa kukamilisha kampeni yake mjini Kinshasa. Akiongea na wafuasi wake, Fayulu aliwasihi raia wa Kongo kumpa nafasi ili atekeleze mabadiliko.
Moto aza na mayele na bwanya azwa
Je, unadhani mkongomani mwenye kuwa na akili anaweza kuchagua Tshisekedi siku ya kura? Sasa mchagueni Fayulu ili atengeneze nchi.
Nyenye. Bon, sikoyo bokovote Fayulu mpo na nini?
Tume ya uchaguzi nchini CENI imetoa agizo kwa wagombea wote kuondoa makaratasi yote ya kampeni yaliyo karibu na vituo vya kupiga kura ifikiapo leo jioni. Lakini je, raia wa Kongo wana maoni gani kuhusu shughuli za kampeni?
Kampani ya leo we njo ukuwe na makuta yako, kama uko na makuta njo utafaa kampani ya kabambi. Me ukamaisha pesa abakuvote basi.
Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Limeidhinisha ombi la CENI la kutaka maafisa wa kutunza amani nchini Kongo MONUSCO kutoa msaada kwa tume hiyo katika maeneo yanayokumbwa na ukosefu wa usalama. Kusambaza vifaa vya kupigia hiyo imesababisha kifo cha mtu mmoja na unyanyasaji wa kingono na furugu.
Nam ni taarifa yake Robert Kiptoo. Mashariki mwa Kongo, licha ya kuwepo kwa hali ya wasiwasi, wakazi wa eneo hilo wanasubiri kwa hamu kushiriki kupiga kura. Vijana wa mashariki mwa DRC watakaoshiriki uchaguzi huo kwa mara ya kwanza wamesema wako tayari kutekeleza haki yao ya kikatiba. Chube Ngorombi na maelezo zaidi.
Vijana hao wanaopiga kura kwa mara ya kwanza, baadhi yao wakiwa na umri kati ya miaka 19 na 23 mashariki mwa DRC, wamejulisha kuwa wamejihisi kuwa huru kupiga kura kama wananchi walio sawa na wengine ambao wana jukumu la kujenga taifa lao. Na hapa vijana hao wamekuwa na haya ya kujulisha.
Ninajisikia ni vote pour que nchi yetu ikuwe na maendeleo, ikuwe bien. Tunapenda mabadiliko, tukuwe na salama.
Wakati nachagua mara yangu ya kwanza, nahisi tu ni vizuri kwa sababu tunawachagua watu ambao tunahisi wataongoza nchi vizuri na wananchi wawe salama na kujihusisha na usalama.
Vijana hao wanaopiga kura kwa mara ya kwanza wakiwa pia waathiriwa wa shida kadhaa mashariki mwa Kongo wamejulisha kuwa na matarajio ya kuimarishwa kwa usalama, maendeleo, lakini pia uchumi katika eneo hili la mashariki mwa Kongo DRC, ambapo mara kwa mara mapigano ya waasi yashuhudiwa na kusababisha maelfu ya raia kuuliwa kikatili na wengine kuyahama makazi yao. Hapa vijana hao wamejulisha matarajio yao dhidi ya uchaguzi huo.
Napenda ikuwe kwanza ni amani, sababu titangia miaka mingi tulizaliwaka Nord Kivu na kuko tu vita. Mina komala na mina sikiaka tu mu este ya inji munakwaka tu vita. Ya kwanza enye nikipenda ikuwe ni amani.
Naipenda hata mwenye nilichagula abadilishe inchi.
Zaidi ya hayo, vijana hao ambao wameonekana kwa asilimia mkubwa kuhusika usiku kama vile mchana katika kampeni za wagombea mashariki mwa Kongo, baadhi wamejulisha kuwa na wasiwasi dhidi ya uchaguzi huru kuandaliwa na tume huru ya uchaguzi CENI, huko wengine wakiwa na matumaini dhidi ya CENI.
Ripoti yake Chube Ngorombi. Kijitini kwako Fatma Abdalla, Dar es Salaam.
Shukran Martha. Na sasa tunaelekea uwanjani naye Florian Kaijage, karibu.
Asante Fatma. Tunaanza katika ligi kuu ya England ambako Manchester United ilijipatia alama moja muhimu ugenini Anfield dhidi ya Liverpool katika sare ya 0-0, hivyo kuleta furaha ya kiasi fulani kwa mashabiki na kocha wao Erik ten Hag baada ya vichapo viwili vizito mfululizo kwenye uwanja wao wa nyumbani Old Trafford kutoka kwa Bournemouth na Bayern Munich katika ligi ya mabingwa Ulaya. Sare hiyo imekuja wakati Manchester United walipokwenda Anfield wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kuchabangwa magoli 7-0 katika mchezo wa msimu uliopita. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp aliyekuwa ameshinda michezo 11 mfululizo nyumbani anasema timu yake jana ilitawala mchezo hata kuliko wakati wa ushindi wa 7-0 Machi mwaka huu. Liverpool sasa ipo nafasi ya pili na alama zake 38 sawa na Aston Villa iliyo ya tatu alama moja nyuma ya vinara Arsenal, wakati mabingwa watetezi Manchester City wakiwa nafasi ya 4 na alama zao 34.